Ni Mbagara Zakhem hapa, na hapa ndilo jambo kubwa la Young Africans linafanyika katika viwanja hivi vya Zakhem. Unaweza ukashuhudia Young Africans, mashabiki wa Young Africans wakiwa tayari wameshafika hapa na wamejaa kweli kweli, na kinachoendelea hapa ni maandalizi ya wiki ya mwananchi, na hapa ni maandalizi ya amshamsha zao, kwa maana hamasa zile zinazinduliwa hapa hii leo katika uwanja huu wa Zakhem hapa Mbagara. Unaweza ukaona mashabiki walivyo kwa wengi wamefurika, na hapa ni baadhi tu ya mashabiki ambao ninakuonyesha walio hapa, lakini ukweli ni kwamba mashabiki ni wengi na hakika Young Africans wamekusudia kufanya jambo kubwa hapa, na hizi ni shamra shamra tu kuelekea katika siku hiyo ya wiki ya mwananchi, na kama unaweza kushuhudia kwamba mashabiki wako wengi na tayari mambo yameanza hapa. Kama uko mbali, basi wewe ni shabiki wa Young Africans, unaweza ukajisogeza karibu karibu hapa ukashuhudia katika viwanja hivi vya Zakhem, kwa maana ya timu yako kinachokwenda kuzindua, na hapa wanazindua kitu kikubwa kwelikweli, na huenda hili jambo likafika hadi jioni. Kwa namna hali inavyoonekana ni kwamba ndo kwanza maandalizi yanaendelea. Kwa hiyo kama uko mbali, basi bila shaka unaweza ukawahi eneo hili, na bila shaka unaweza ukashuhudia kile ambacho kitakuwa kinaendelea hapa hapo baadaye baadaye hivi, ambapo viongozi wa Young Africans watakuwepo, lakini sio wao tu, hata semaji ama mwenyekiti wa wasemaji, kwa maana nazungumzia Ali Kamwe atakuwepo. Kwa hiyo kinachofanyika hapa ni maandalizi kuelekea siku ya mwananchi, na maandalizi haya yanafanyika kwa ustadi mkubwa. Young Africans hawana dogo, unaweza ukasema hivyo. Young Africans hawana dogo. Kwa hiyo haya ni maandalizi tu kuelekea kwenye tamasha hilo kubwa kabisa, na bila shaka unaweza ukaona maandalizi yanavyokwenda, yanakwenda vizuri, na wale mafluencer wa Young Africans wapo wamejaa hapa. Yote hii ni kuonyesha kwamba tamasha hili ni kubwa na bila shaka kuna kitu kikubwa hapa kinakwenda kufanyika. Bwa vipi kaka? Uko poa? Kuna kitu kikubwa sana hapa kinakwenda kufanyika.